Moyo uliojaa shukrani kwako wewe ambaye umekuwa unafuatilia sana kipindi cha Saa ya Urejesho ambacho kimekuwa baraka sana kwa watu wengi wengi mno. Shuhuda ni nyingi, watu wamepona, watu wameokolewa, watu wamefunguliwa, lakini zaidi sana watu wengi wameendelea kufunguliwa macho ya ndani kupitia mafundisho haya. Haleluya! Sasa naomba tena unipe nafasi nikuhudumie siku ya leo. Kwa wewe unayetazama kwa mara ya kwanza, ungana na watu wengi, maelfu na maelfu ya watu, kama sio mamilioni ya watu ambao wamekuwa nafuatia sana kipindi hiki kokote duniani. Na wewe ambao unatazama kwenye mitandao ya kijamii ya Habari Maalum TV, ukiangalia andika tu Habari Maalum TV halafu andika Saa ya Urejesho, yatakuja mahubiri yote ambayo nimekuwa nahubiri hapa. Utaona vipindi vinavyokuwa vinahubiriwa kwenye YouTube. Na bado huko mbele tunatamani kuboresha zaidi, na ninachokiamini kabisa kwamba wewe unatamani kwa sehemu, wewe ambaye umekuwa ni mdau sasa, mfuatiliaji, hebu ungana pamoja na wale wanaotoa sadaka ya kusapoti kipindi hiki. Tunachangia michango ya harusi huko, fedha nyingi sana. Tunachangia michango ya misiba, tunachangia michango ya kwenye vijiji, maendeleo. Si zaidi sana kuchangia watu wapone roho, watu wafunguliwe, waponywe, watendewe mambo makubwa kwenye maisha yao, waponywe magonjwa, wamama wasiopata watoto wapate watoto. Si zaidi sana hilo, kwa sababu kupitia kipindi hiki watu wamekuwa napona, watu wamefunguliwa, watu wameacha dhambi. Kwa hiyo unapokuwa sehemu, unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, nipigie hata simu, nataka nidhamini kiwezekana vipindi vya mwezi mzima, nilipia hata mwaka mzima. Niwe namwambia Mungu, kumbuka sadaka niliyoitoa, kumbuka Mungu nilichokifanya, uangalie shida zangu, uangalie watoto wangu, unipiganie kazini kwangu, kuna vita. Sadaka ina nguvu. Mungu anaposema unikumbushe, anataka kumwambia umefanya kitu gani kwenye ufalme wake. Mbona? Hili ni shamba lenye udongo mzuri, panda mbegu uvune vya rohoni. Haleluya! Unaona hapo namba hizo za kutoa sadaka, sio tu mawasiliano peke yake. Unaweza ukatuma, halafu tuma majina yako. Unaweza kaandika hata kwenye WhatsApp jina yako, lakini pia andika mahitaji yako yale kabisa yaona ni mahitaji sugu kabisa yale, andika pale. Halafu mimi ninao watu, huduma hii Mungu amenipa neema na watu ambao tuko pamoja, tunabeba changamoto, shida za watu, na tumekuwa tukiona Mungu akiponya sana watu. Kwa hiyo na wewe tutafanya hivyo kama tunavyofanya kwa watu wengine, lakini kumbuka sadaka ina nguvu sana. Haleluya, haleluya. Yaani nakushirikisha uone siri ya kubarikiwa kabisa. Sasa ninajua sasa tuko mwisho wa mwaka, tunaendea sikukuu muhimu za maadhimisho ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Sasa leo nataka nifundishe kwa habari ya kilichomleta Yesu duniani. Ujumbe wangu wa leo ni kilichomleta huyu Yesu duniani ni nini? Kile kilichomleta Yesu duniani ni kitu gani? Alileta nini? Alikuja kufanya nini? Alibeba nini? Tasoma ile kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 10. Injili ya Luka sura ile ya 19 mstari wa 10. Biblia imesema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Umesikia? Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya. Mwana wa Adamu. Sasa ngoja nikufafanulie kidogo hilo tu neno mwana wa Adamu. Kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Adamu?
Nakumbuka aliitwa mwana wa Adamu. Sio mpaka sasa Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Kuna wakati ambapo sasa ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuitwa mwana wa Adamu. Kwa aliitwa mwana wa Adamu ule wakati alipokuwa ameuvaa mwili. Alipokuwa ameuvaa mwili ndipo alipokuwa yuko kwenye position hiyo ya mwana wa Adamu. Haleluya. Sasa sikiliza. Adamu ndio mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu na mke wake Hawa. Hawa waliumbwa na Mungu kabisa wakiwa wawili katika roho. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea. Ile Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia imesema, Kiswahili kinasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na viumbe vyote wa nchi pia. Mnaona? Sasa maana yake anasema na tumfanye mtu. Lakini ukisoma tafsiri ya Kiebrania, tafsiri ya Kiebrania yenyewe inasema Elohim, Yawe Elohimu akasema. Yaani ile neno tunaposema Mungu akasema, kwa Kiebrania wametumia neno Yawe Elohim. Yawe Elohim maana yake ni wenye nguvu watawala. Kwa sababu Mungu anatenda katika ule utatu. Maana yake mbinguni, mbingu kabisa ni nchi ya kiroho ambayo ni serikali inayoundwa na wafalme watatu waliokubaliana kuwa na mfalme mmoja, na hawa ni mmoja. Hawa ni mmoja. Ukisoma Biblia katika muktadha wa kifalme utaielewa vizuri sana kwamba Mungu ni mfalme. Tunaposema mfalme wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, Biblia inazungumzia ufalme, mfalme na wana wa ufalme. Umeona? Biblia inazungumzia kuinuka kwa ufalme wa Mungu, inazungumzia kuanguka kwa ufalme wa Mungu, na inazungumzia kuinuka tena kwa ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo sasa kwenye Kiebrania nasema, tafsiri ya Kiebrania inasema Yawe Elohimu akasema na tumfanye Adamu. Kule kwenye Kiswahili imesema na tumfanye mtu. Adamu maana yake aliye wa asili ya udongo. Anasema kama sisi tulivyo. Kiebrania kimesema Betzemenu. Kiebrania Betzemenu, kama sisi tulivyo, kwa taswira na nakala yetu. Kwa taswira na nakala yetu. Kidimten, Kiebrania hicho kidimten, kwa taswira au nakala yetu, ili awe mtawala wa kifalme veiridu, Kiebrania, kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa dunia yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo maana yake anasema kwa taswira au nakala yetu. Sasa wakati nasoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17 inasema hivi, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Umesikia? Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Maana yake sisi ni taswira na nakala yake. Yaani kama yeye alivyo na sisi ndivyo na sisi tulivyo. Ndio maana yake. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu ni mfalme. Sasa kawaida ya serikali za kifalme huwa ni kupanua eneo la utawala. Na wanapopanua eneo la utawala huwa wanamrithisha mtoto. Kwa sababu urithi wa mfalme kwa mtoto ni ufalme. Ndio maana kwa mfano kama kule Uingereza ambayo ni serikali ambayo bado inafuata ule mambo ya kifalme, unaona yule mfalme aliyopo sasa hivi akifa tu, maana yake nini? Mtoto ndiye atakalia kiti cha ufalme. Aidha kama ni wa kike anaitwa malkia, kama ni wa kiume anaitwa mfalme. Ndivyo ilivyo. Sasa na Mungu naye ni mfalme. Hawa waliamua sasa, hawa wafalme watatu wakasema na tuzae mtoto sasa.
Lakini kabla hawajamzaa huyu mtoto anaitwa Adamu, walitengeneza kwanza eneo la utawala inaitwa koloni inayoitwa dunia. Kwa hiyo dunia ni koloni la Mungu aliloidesign kwa ajili ya kumlisisha mtoto wake Adamu na uzao wake, mimi na wewe kabisa. Ndio maana alianza kutengeneza miundombinu ile siku 5. Ilipokamilika ile miundombinu yote, ndipo sasa akamzaa mtoto Adamu na mke wake. Sasa Adamu alipewa masharti kwamba kuna mahali ambapo anatakiwa kutii, ajue lazima ajitiishe chini ya mamlaka. Alipewa kwa mtawala wa kifalme, lakini sio mmiliki, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali ya mfalme, mali ya Bwana. Sasa Adamu akaambiwa kuna mti ambao utakapokula tu utakufa. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya kilikuwa ni kipimo cha utii, kumkumbusha Adamu siku zote kwamba ajue kwamba kuna mfalme yuko juu yake, baba yake yuko juu, yeye yuko duniani, kwamba lazima asije akajitangazia uhuru kwamba sasa ni nchi yake. Ajue yeye amekabidhiwa kama mlisi, ni mtawala wa kifalme kwa niaba ya baba yake. Tunakwenda pamoja ili ufahamu nafasi ya huyu mwanadamu kama asingeanguka dhambi. Sisi ni watu wa ajabu sana. Sisi tuliumbwa kwa ajili, tulidesainiwa sisi wanadamu hapa kutawala dunia kwa niaba ya baba yetu, kuitiisha na vyote vilivyomo. Sio maisha haya tunayoishi ya tabu, shida, majuto, kwa kila kitu ni shida. Pana, hayo ni matokeo ya uasi wa Adamu. Tunalishi, tunaendelea kulipa madhara ya gharama ya madhara. Sasa kwa kuwa Adamu sasa alichagua kutokutii, akawa amekula ule mti. Ule mti ulikuwa ni mti kabisa. Acha wale watu ambao wameharibika mioyo wanaosema eti ilikuwa ni uzinzi. Mambo ya ajabu sana. Ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema. Ndio maana nasema kulikuwa ni kwenye bustani. Na ile bustani ilikuwa iko kule nchi ya Iraki kwa sasa. Ndipo palipokuwa na bustani ya Edeni. Nenda kule utakuta watakuonyesha mahali ipo. Haleluya. Sasa alipokufa, maana yake alikuwa anaambiwa hivi, usije ukafanya kosa la uhaini. Maana yake kile kitendo cha kumkubali shetani, maana yake ni kwamba alikuwa anaiuza, anaikabidhi nchi inayoitwa dunia mikononi mwa shetani. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba ilikuwa ni kosa la uhaini. Maana yake ni kwamba umehusika kwenye mapinduzi ya koloni la Mungu. Kwa hiyo adhabu yake siku zote kwenye kosa la uhaini kwenye nchi nyingi huwa ni kunyongwa. Sasa hawa wafalme watatu wakasema, sasa huyu mtoto ameshakosea. Ameshakosea. Maana yake tayari nchi imekwisha kuwa mikononi mwa adui. Sasa tunafanyaje? Na kwa sababu tayari tulishatamka kwamba atakayefanya kosa hili, akifanya kosa, adhabu yake ni kufa. Sasa aliyedisainiwa kutawala kule ni wa asili ya udongo, Adamu, sio wa rohoni, sio wa kiroho. Sasa tunafanyaje? Ilibidi sasa na shetani naye akashika hati ya mataka hapo, akawa anadai sasa mtu wa kuja kuweza kumpokonya kwenye hiyo himaya lazima awe ni Adamu asiye na dhambi, mtakatifu. Sasa hawa wafalme watatu wakaamua mmoja aje kuchukua nafasi ya huyu mtoto, maana mtoto ameshatenda dhambi, sasa sio mtakatifu tena, hawezi akajiokoa mwenyewe. Anayetakiwa kulipa hiyo adhabu lazima awe ni wa udongo, wa asili ya udongo, awe na mwili kabisa, lakini sifa yake asiwe na dhambi. Sasa anapatikana wapi? Hawa asingeweza kufanya hivyo kwa sababu naye ni miongoni, ndio aliyo chanzo kikubwa, ndiye aliyeongea na nyoka. Umeona?
Sasa hapa kuwepo na namna nyingine. Kwa hiyo hawa wafalme watatu, mmoja akasema mimi nakubali kwenda kuchukua asili ya huyu mtoto wetu, ni uvae mwili kama wa kwake, halafu nitalipa adhabu yake, nitakufa kwa niaba yake. Halafu baada ya kufa, wale wote wa asili ya Adamu watakaoniamini, watakaoingia katika ufalme wa Mungu watarudishwa kwenye eneo lile la utawala. Kwa hiyo nafasi ile itakuwa imerejea tena. Umeelewa? Hayo ni mahesabu ya kiroho. Ndio maana Biblia inasema Yesu akaja sasa kama mwana wa Adamu. Ndio maana anasema ile kitabu cha Wafilipi sura ya 2 anasema akatwaa umbo la mwanadamu, namna mtumwa, yeye ambaye alikuwa ni mfano wa Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa namna walivyotupenda wanadamu upeo, akakubali Yesu kuja kufanyika kuwa dhambi kwa ajili yako. Akatwaa mwili wa mtu mtumwa, unaona, akavua ile enzi na mamlaka kama Mungu, akatwaa namna mtumwa ili alipe hilo kosa la uhaini aliyotakiwa kulipa. Isaya 53 nasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tulipona. Umeona? Kwa hiyo ndio maana kwamba Yesu sasa kaja kama mwana wa Adamu. Sasa alipomaliza kulipa ile adhabu pale msalabani, ile yeye sasa kuitwa mwana wa Adamu, sasa amemaliza pale. Ndio maana anasema msalabani, akasema imekwisha. Amekwisha kumwaga damu, amechinjwa, amemwaga damu, amelipa kosa la uhaini, amelipa deni tena. Kwa hiyo shetani akawa hana deni anayodai, tayari Adamu amekwisha kufa kwa niaba ya Adamu ile wa asili, Yesu Kristo mwana wa Adamu. Ndio maana Biblia inasema yeye akaja kama Adamu wa pili ambaye ni roho yenye kuisha. Umeona? Kwa hiyo tayari Yesu akatulipia adhabu. Yaani maana yake sawa sawa kusema hivi, wewe ndio ulitakiwa unyongwe. Sasa Yesu akakubali kunyongwa kwa ajili yako. Ulitakiwa ufe kabisa, Yesu akafa kwa ajili yako, akapigwa, akadhalilishwa kwa ajili ya mimi na wewe. Ndio maana mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi tena, maana ni uzao wa Mungu huyo. Haleluya! Ni uzao wa Mungu, hatendi dhambi. Dhambi inamtenga mtu na Mungu. Yesu alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yako. Sasa hiyo ilikuwa ni historia kidogo, nitakuja kufafanua vizuri sana huko mbele. Haleluya, haleluya. Sasa anaposema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, sio aliyepotea, kilichopotea. Kilipotea kitu gani sasa? Hicho ambacho huyu Yesu alikuja kukiokoa na kukitafuta ni kitu gani? Jambo la kwanza ni hili: Adamu alipokuwa amemwasi Mungu, kumbuka yeye alikuwa ni mfalme na mtawala wa dunia yote kwa niaba ya baba yake. Kwa hiyo alipomwasi Mungu, jambo la kwanza kilichopotea ni eneo la utawala. Ni eneo la utawala linaloitwa dunia. Kwa kuanzia hapo shetani akaitwa Mungu wa dunia hii. Tunasoma maandiko yanasema hivi. Na Yesu akasema sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa, lakini hana kitu kwangu. Kwa hiyo kuanzia hapo shetani akaitwa Mungu wa dunia hii, akaanza kujenga mifumo kwa kipindi chote hicho. Sasa tunachokiona hapo, shetani akajenga mfumo kuhusu ibada, watu wakaanza kuabudu miungu mingine. Kuhusu uchumi, watu wakaanza kula kwa watu wakaanza sasa, ili mtu aweze kupata vitu vile ambavyo zamani vilikuwa ni haki yake, sasa lazima amsujudie shetani kwanza ndiye apate.
Ndio maana tukaona ukaanza kuwa ni uchumi wa mabepari sasa. Yaani wenye nacho wanaomiliki vitu ni wachache, walio wengi sasa ni wachuuzi, wanabaki kwa maskini. Na ndio maana Yesu alileta habari njema kwa maskini ambao hawezi kutoa kafara ili wapate mali. Wao wanabaki sasa wanafukuza hela, wanafukuza, ni wafukuza upepo. Umeona? Lakini pia tunaona katika mfumo wa imani Yesu akaanza kuwagawa watu, nani, shetani akawagawa watu kiimani kupitia dini, madhehebu na kadhalika. Nitakwenda kueleza huko mbele. Na ule mfumo wa maisha sasa, wanadamu akawa sasa tawaliwa na tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima na kadhalika. Lakini kitu kingine kilichopotea sio dunia tu, sio eneo la utawala. Adamu alipoteza mamlaka ya utawala, mamlaka ya utawala, akawa mtumwa kwenye nchi yake mwenyewe. Kwa hiyo shetani akawa ameshika funguo za mauti na kuzimu, chinja chinja, Giza likatanda. Hebu angalia toto, kuanzia watu wakaanza kuuana watu, hakuna mamlaka ya kutiisha dunia tena. Kwa Adamu aliyekuwa mfalme sasa ni mtumwa, aliyetakiwa kuwa sasa kila kitu kiko chini ya usimamizi wake. Sasa ili aweze kula lazima avuje jasho sana, lazima aende akambembeleze shetani akamsujudie ndiye ampatie. Ndio maisha mnayoyaishi wengi. Umeona? Kwa hiyo akawa mamlaka hana tena ya kutawala, kuitiisha nchi. Kwa hiyo aliyekuwa na mamlaka akawa ni shetani na watumishi wake, mpaka pale Yesu alipolipa ile adhabu, ile kosa la uhaini la Adamu pale msalabani. Ilipita sio chini ya miaka 4000. Ndio maana angalia tu hata wakati ule wa gharika aliokoka ni mtu na familia yake wote wakaangamia. Kwa nini? Ilikuwa ni ulimwengu ambao shetani anatawala, ni mtawala. Lakini pia Adamu, kingine kilichopotea, ilipotea lugha ya mawasiliano. Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa Adamu akawa hawezi kuwasiliana na Mungu tena. Hakuna lugha ya mawasiliano ikapotea. Lakini pia ule utamaduni wa mbinguni ambao Mungu alikusudia uwepo duniani hapa, yaani kule mbinguni kuwe kama hapa duniani, hapa dunia kule kama kule mbinguni. Habari ya maadili, utamaduni, Mungu alikusudia dunia iwe ya ajabu sana, ya ajabu kabisa. Lakini tunaona kila kitu kikapotea, kikaharibika. Maadili. Tunaanza kuona sasa Adamu, kifo kikaingia, dhambi kaingia, huzuni imeingia na kadhalika. Sasa kimsingi sasa huo ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni yale maisha aliyokusudiwa Adamu kuyaishi yeye na uzao wake kama asingetenda dhambi. Ndio ufalme wa Mungu. Kwa Adamu alipoteza eneo la ufalme, mamlaka ya kifalme, lugha ya mawasiliano kati ya mfalme na baba yake. Alipoteza ule utaratibu, ule utamaduni na desturi za kifalme alipoteza. Sasa Yesu anakaja kama mwana kuja kurudisha hicho kilichopotea ambacho ni ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndiyo maana sasa alipoanza huduma ile Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17. Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia au umefika. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri kule Galilaya mataifa. Alipomaliza kubatizwa tu na Yohana Mbatizaji, akilipofikisha miaka 30, kwa sababu kwa desturi za Wayahudi mtu alipokuwa anafikisha miaka 30, maana yake ni kwamba alikuwa anaweza sasa akaenda kutumika hekaluni, akafanya hata kazi za kikuhani. Umeona? Na alihesabika pia kwamba huyu mtu sasa ameshakuwa mtu mzima.
Anaweza kukaa pamoja na wazee akabatizwa. Yesu akubatizwa akiwa mtoto mchanga? Hapana, alibatizwa akiwa na miaka 30. Ajabu mnaobatiza watoto wadogo. Umeisoma wapi? Umeipata wapi? Ni Yesu yupi wewe unayemfuata? Unamfuata Yesu gani huyo? Wakati Yesu amesema jifunzeni kwangu, unaposema mimi ni Mkristo, maana yake mimi ni mnamfuata Kristo, ni mwanafunzi wake. Mwanafunzi anajifunza kwa mwalimu wake. Haleluya. Sasa tunaona hapa Yesu mahali alipoanzia kuhubiri ni Galilaya ya mataifa, kule upande wa kaskazini. Sasa akasema, akawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kutubu sio kule kule kwamba sasa tunavyokuwa tunaongoza watu sala ya toba, unamfuatisha sala ya toba hiyo. Ni zaidi ya kule kutubu. Kule ni kuungama. Kule ni kuungama. Maungamo unayafanya mbele za mashahidi kudhihirisha matendo yako. Yeye ni kuungama. Kutubu ni kubadilisha nia, repent, kugeuza, kubadilisha nia, kufikiri kwako. Ni tendo la maisha, kubadilisha mfumo, unabadilisha kufikiri kwako. Yaani ni badiliko la ndani ambalo ni endelevu. Haleluya. Mtu anaweza akawa ameungama dhambi lakini akawa hajatubu dhambi, hajabadilisha nia, hajageuka. Haleluya. Sasa nasema kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Sasa Kiyunani kinasema umefika. Umefika tayari. Sasa ukisoma Yesu alisema ufalme wa mbinguni wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ndio maana palipo na haki lazima amani itakuwepo. Halafu furaha katika Roho Mtakatifu. Ile furaha sio furaha inayotokana umeshika hela. Furaha ya Roho Mtakatifu sio kwa sababu unafurahi kwa sababu umeingia kwenye nyumba mpya. Furaha ya Roho Mtakatifu ni lile bubujiko la ndani ambalo halisababishwi na furaha ya nafsi. Ni halisi, ni furaha ambayo yenyewe inazidi na ni kama na kuzuia usiathiriwe na mambo yaliyoko duniani ya kuhuzunisha. Si inayotokana kwa sababu umeshika pesa, umepokea mshahara. Furaha ya Roho Mtakatifu hata kama unapita kwenye changamoto, yenyewe inabubujika ndani. Furaha ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Nafundisha kilichomleta Yesu duniani, ili hata tunapokwenda kwenye sikukuu, kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 12 sio siku ambayo Yesu alizaliwa. Usiaminishwe kule kwenye dini mpaka wanaweka kabisa na kitoto kule kanisani kwenye nyumba ya ibada, halafu wanasema tarehe kama ya leo, usiku kama wa leo, mtoto Yesu alikuwa anazaliwa. Jamani, mnadanganywa mchana kweupe. Mariamu alibeba mimba mwezi wa 6. Sasa kama alizaliwa mwezi wa 12, sasa maana yake Yesu alizaliwa akiwa njiti. Sasa alizaliwa akiwa njiti. Na Yesu alizaliwa kama mwana wa Adamu miezi 9. Maana yake ukipiga mahesabu alikuja kuzaliwa karibu mwezi wa 3, ambao sasa ndio ilikuwa ni siku ya Pasaka huku mwaka uliokuja kufuata. Kwa hiyo Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hapana. Ila hiyo tarehe kwa theolojia na kwa tafiti ilikuwa ni tarehe ambayo kulikuwa na Mungu anaadhimishwa. Tarehe ile kwenye karne za wakati ule, karne ya pili ya tatu huko, ambao kwa abudu miungu mingi sana ya Kirumi. Kama ambavyo tunakuta duniani kila tarehe kuna kitu ambacho anakiadhimisha. Kuna siku ya wenye ukoma duniani, kuna siku ya mbwa duniani, kuna siku ya wajinga duniani. Hivyo hivyo. Kwa hata wakati ule tarehe 25 kulikuwa na Mungu aliyekuwa anaadhimishwa.
Sasa wale Wakristo wa wakati ule wao wakaamua badala ya kwenda, ilikuwa ni kujihatarisha, ilikuwa ni kama uhaini, kama uasi, unapingana serikali ya wakati ule. Walilipa gharama wao, wakasema hivi, sisi hatutakwenda kusujudia na kuabudu miungu mingine baada ya kuwa wameifahamu kweli. Wakajikusanya, ndio maana inaitwa Christmas, kusanyiko kuu la Kristo. Wakajikusanya pamoja, wao wakasema sisi tuadhimishe, tutafakari kuzaliwa kwa Yesu. Kwa kuanzia hapo ikaendelea. Kwa hiyo sisi leo tunaadhimisha wazo jema la watu waliojikusanya wa Kristo karne ya kwanza, karne ya pili mpaka ya tatu, ambao wao walikataa kusujudia na kuabudu miungu mingine. Haleluya. Sasa wapo wenye historia za tofauti tofauti, lakini kwa kuwa haijaandikwa kwenye Biblia, kwa kuwa haijaandikwa kwenye Biblia na Krismasi, Biblia Yesu hakuagiza tukumbuke kuzaliwa kwake, ila Yesu aliagiza sikukuu ambayo Yesu aliagiza ni sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu sio kiini cha ukombozi wa mwanadamu, bali kufa, kumwaga damu pale msalabani ndio kiini cha ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana nasema kumbukeni, tuwe tunakumbuka. Haleluya, haleluya. Ila sasa tunachotafakari hapa, Yesu alizaliwa, huo ndio ukweli. Ni kweli alizaliwa. Sasa alizaliwa kuja kufanya nini? Ndio tunajifunza hapa KILICHOMLETA, ajenda aliyobeba huyu Yesu ni ajenda gani? Tunaona Yesu alikuja kurudisha ufalme wa Mungu uliokuwa umepotea wakati wa Adamu. Yale maisha aliyokusudia kuyaishi Adamu ndiyo ajenda ambayo Yesu alikuja nayo kuja kurudisha. Ndio maana alipoanza kuhubiri tu cha kwanza alisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Toba. Ndio maana injili ya kweli lazima ielekeze watu kumgeukia Kristo, kurudi, sio kwa habari ya vitu, sio kwa habari ya maruerue mengine, hapana, ni kuungamanisha na Kristo, ni maisha ya utakatifu, ndiyo sera hiyo ya ufalme wa Mungu. Ndio ufunguo wa kuingia ndani ya ufalme, ni kugeuka, kubadili nia. Unasema nilikuwa naenda kulia huku, sasa nimegundua kuna kushoto, na sasa nimegundua napotea. Unageuka sasa, unapita kwenye njia ya kweli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ufalme huo sasa tunaona ukawa umefika duniani siku ya Pentekoste. Yaani ufalme ulikuja kufika duniani siku ya nini? Siku ya Pentekoste. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, unaona wale 120 walikuwa wamejifungia kule gorofani. Sasa kwa sababu Yesu alipomaliza kutangaza, akatangaza huo ufalme kurejea duniani, lakini yeye akasema mimi naondoka, lakini yupo sasa naye kwenda kuleta ufalme ndani yenu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye atakuja, ataingia ndani. Mimi mmeniona kwa nje, tumeishi pamoja, tumekula pamoja, mimi yafaa niondoke sasa. Halafu mtu akuleta huo ufalme mwenyewe sasa aliubeba wakala mkuu Roho Mtakatifu atakuja ndani yenu. Haleluya. Ndio maana na siku ya Pentekoste wakajazwa Roho Mtakatifu. Wale wale akina Petro walikuwa wako mwilini mwilini, wanawapiga watu mapanga, hawajui hata kuomba, hawajui lolote. Wale wale akina Petro wakaanza kuhubiri injili ya ufalme, wakaokoka watu 3,000. Petro yule aliyemkana Yesu mara tatu, yule yule akageuzwa, akabadilishwa, akawa na ujasiri usio kawaida. Lakini wale wale wakati wa Yesu walikimbia. Lakini baada ya kupokea ule ufalme wa Mungu umeingia ndani yao, wakawa majasiri. Tunaona wengi wakafa kwa kukatwa vichwa, kukatwa misumeno. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uliingia ndani yao. Haleluya, haleluya. Sasa Roho Mtakatifu Anapoingia ndani, huo ufalme umebeba vitu vikubwa viwili. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22 na 23, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Hizi anaposema tunda la Roho, maana yake ni tabia za kimungu zinazoonyesha huyu ni mwana wa ufalme. Yesu yuko ndani yake, Roho Mtakatifu sasa ameingia ndani, tutaanza kuona tabia za kiungu. Ndio maana Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao, sio kwa matendo yao. Matendo mtu anaweza kaigiza kwa kitambo, ukaona huyu ni mtu wa Mungu kabisa, huyu naye ana safari ya kwenda mbinguni, lakini bado unashangaa ule uhalisia wako unathizuka, unadhihiri upagani unaonekana kwake. Lakini tabia za kimungu huwezi ukaziigiza, huwezi, zinatoka ndani, ni matunda ya badiliko la ndani linazaa tabia. Haleluya! Kwa hiyo tabia huwa inatangulia tabia. Anasema upendo, cha kwanza huwa ni upendo, tabia ya kwanza. Mungu ni upendo, ule upendo wa kumpenda hata adui, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na uaminifu, pole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna kitu cha kwa juu hayo. Sasa hizi ni tabia za mwana wa ufalme. Ili tujue kwamba mtu kwenda na safari ya kwenda mbinguni, tutaziona hizi tabia kwako, hizi tabia 9 za Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Tabia 9. Halafu kitu kingine sio tabia tu, zikishanga kumbuka hizi tabia ndiyo sifa za kuingia mbinguni, hizi tabia. Sasa halafu kuna karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo tunazikuta kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Siko karama 9. Kuna karama 9 unazikuta pale. Zile karama ni vitendea kazi vya kuudhihirisha ufalme wa Mungu sasa hapa duniani katika eneo lako la utawala. Karama zile 9 kudhihirisha ufalme sasa, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno tu, bali huwa katika nguvu. Ndio maana unaona kuna karama matendo ya miujiza pale, miujiza ya kudhihirisha jinsi Mungu anavyoweza kutoa njia pasipokuwa na njia, anavyoweza kutumia shilingi 10,000 ukaila hata wiki nzima wewe na familia yako, inapoingia karama hii. Haleluya, haleluya. Si hivyo tu, karama neno la unabii, karama za imani, karama za kuponya magonjwa, hizi zinatakiwa zidhihirishe ufalme wa Mungu hapa duniani. Hizi zingekuwa zinatenda kazi ndani ya kanisa, tusingekuwa tunaona eti mpaka na makanisa nao wanajenga mahospitali. Mambo ya aibu, mambo ya aibu kabisa. Mnajenga hospitali. Acha serikali ndio zingekuwa zinajenga hospitali. Wana wa ufalme tunaenda mahospitalini kwenda kuwanyanyua waliopooza, wenye kansa, wenye vifafa. Sisi karama zingekuwa ndio maana zina karama za kuponya magonjwa. Ufalme unakuja kuleta suluhisho kwenye jamii. Ufalme kudhihirisha uweza wa Mungu. Ndio maana Yesu alipopita aliponya wagonjwa, alitenda mema, waliokuwa wanalia wakafurahi. Kanisa halina majawabu. Mwisho tunawasaidia mpaka na serikali kujenga na magereza. Halafu watu wa kwanza wa kufungwa kwenye magereza wawe ni wachungaji wanaokula za watu, wanaokula michango ya watu wa shirika kanisani. Maana yake karama hizi ni vitendea kazi vya mtu aliye na ufalme wa Mungu ndani kudhihirisha ule ufalme wa Mungu duniani. Karama za kupona, za kuponya, karama za unabii kufunua mambo, karama za kupambanua roho, karama za imani. Watu wamekuwa wanamwamini Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Ufalme ndio Yesu aliuleta, akasema. Si unaona kanisa la kwanza waliuona huo ufalme, Ulidhihirika mpaka serikali yenyewe ilikawa inatetemeka kabisa. Haikuwa hali ya kawaida. Haleluya, haleluya. Takuja kuyafundisha huko mbele tutakapokuwa nafundisha kwa habari ya utendaji wa kanisa la Kristo. Haleluya. Sasa palipo na ufalme wa Mungu, sasa palipo na ufalme wa Mungu, Mathayo 1 mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Palipo na, yani mojawapo kitu ambacho kilikuja kilimleta Yesu duniani, anasema ni kuja kuwaokoa watu na dhambi zao, kwa sababu ufalme umebeba ajenda ya uhusiano, kurejesha uhusiano uliokuwa umepotea kati ya mwanadamu na Mungu. Uhusiano ndio ajenda kubwa. Kwa hiyo Yesu anaposema alikuja kuokoa watu na dhambi zao, maana yake ni kwamba sasa unapokumbuka kilichomleta Yesu duniani, maana yake ni kwamba ni lazima ukubali kuacha dhambi, ukubali Yesu akuokoe kutoka katika maisha hayo ya dhambi kabisa, sio kuishi katika dhambi tena. Kwa hiyo kama wewe unasema ni wa Yesu, chunguza. Je, hauna dhambi inayokushtaki katika moyo wako? Hauna dhambi? Kama una dhambi inayopiga kelele inayokusuta, tubu, geuka kabisa. Kwa hiyo tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, lazima tucheki kwenye eneo la uhusiano kati ya sisi na Mungu ukoje, na huyu Yesu tunayemsema au unamtaja Yesu kwa kinywa chako, kweli yuko ndani yako? Na kuuliza, Yesu yuko ndani yako wewe unayenitazama? Kama yuko ndani yako, mbona tabia za kiungu hauna? Umejaa chuki, huna upendo ndani, wala hauna furaha, ni mtu aliyejaa huzuni, huna amani, Sio mwaminifu, ni tapeli. Unamaliza mwaka watu wanakudai, umekuna tapeli tapeli hela za watu, umejaa madeni ya watu. Uaminifu uko wapi? Tabia ya uaminifu yuko wapi? Sio mnyenyekevu, umejaa kiburi, Tabia za kiungu ziko wapi? Sasa mimi nimeleta habari njema kwako, ujue kilichomleta Yesu duniani ni hicho, kuleta hivyo ambavyo haunavyo uweze kuwa navyo, umpe nafasi. Tarehe 25 ndio siku ambayo huwa shetani anapata utukufu mkubwa sana. Yaani kama kuna siku watu huwa wanafanya maovu, dhambi, ni tarehe 25 mwezi wa 12. Mimi nawapongeza hata sasa, hamuandiki Christmas, mnaandika Xmas. Hongereni. Maana hata dhambi zenu zinawasuta kuandika Christmas, mnaandika Xmas. Kwa sababu gani? Mambo yanayofanyika tarehe 25 ni ya X, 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 X. Kama kuna siku ambayo mmejiandaa kuzini ni Christmas. Mmeshaweka appointment na mke wa mtu, kutoka na mume wa mtu, kutoka na binti wa watu. Tarehe 25 ndio siku ambayo kama ni kwenye pombe, ndio siku ambayo wenye mabaa wanauza kuliko siku nyingine zozote. Lakini bahati mbaya nao wanasema nao ni Wakristo kama wewe. Ndio siku watu wanapigana, ndio siku ambayo watu wanaambukizana ukimwi, hujawahi kuona Xmas. Kumbe ndio siku ambayo watu walitakiwa wamjue, hata kama sio siku kule kutafakari tu ile taswira tu. Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao. Haleluya. Ufalme wa Mungu ukiingia ndani, hakuna dhambi tena.
Yesu alikuja kurudisha ushirika kati ya mtu na Mungu. Luka sura ya 2 na ule mstari wa 10. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Kwa hiyo Yesu alileta habari njema. Njema. Kama alileta habari njema, maana yake kuna habari mbaya ilishatangulia. Unajua habari mbaya ni ipi? Ni ule uharibifu aliosababisha Adamu. Ile Adamu alisababisha habari mbaya duniani. Kwa Yesu alipokuja, yeye alikuja na tangazo la habari njema ya ufalme wa Mungu kuingia ndani ya mtu. Ukiingia dhambi hakuna tena. Lakini anasema itakayokuwa kwa ajili ya furaha kuu, itakayokuwa kwa watu wote. Yesu alikuja, habari njema hiyo imebeba furaha kuu. Ili wewe ambaye huna furaha, furaha ya Bwana iwe nguvu zako. Unaumaliza mwaka umejikunyata, nafsi yako haina amani. Unacheka kwa nje lakini ndani unalia, hauna furaha. Naleta habari njema kwako. Haleluya. Huyu Yesu alileta furaha, uwe na furaha. Wewe una furaha. Ni wewe unanitazama mpaka sasa unaomboleza, unalia. Unalia. Mwaka unaumaliza vibaya. Mlikuwa mko vizuri na mume wako, lakini mume wako amekusaliti, ametoka nje ya ndoa, huna furaha. Umemaliza wewe una furaha tayari, wewe ni magonjwa yanabadilishana, huna furaha. Yesu alileta furaha kuu kwa wasio na furaha, tena inaitwa furaha kuu. Haleluya, haleluya. Anasema Luka 2:14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Yesu alileta amani kwa wasio na amani. Amani inayosema aliyoleta Yesu sio amani ya kutokusikia mabomu, sio amani ya kutokusikia bunduki. Sio amani ambayo inatafuta kwenye maridhiano watu wakae kikao. Hiyo ni amani ya muda inatoweka. Amani aliyoleta Yesu ni ule utulivu wa ndani. Watu wakiwa na utulivu wa ndani, hatuwezi kuona hata bunduki mtaani. Si wana amani ya Kristo ndani, hawana mahangaiko. Amani ya Yesu sio amani ya kibinadamu, ni amani ambayo huna mgogoro na Mungu, huna jambo linalokusuta, huna mashtaka yote na Mungu, una utulivu. Hiyo ndio amani ambayo Yesu sema duniani iwe amani kama mbinguni kulivyo na amani. Mungu alikusudia na duniani kuwe na amani. Hiyo amani iwe kwa mtu mmoja mmoja binafsi, hiyo amani. Haleluya, haleluya. Lakini Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, Biblia imesema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kingine kilichomleta Yesu duniani, alileta kipigo, kipigo kwa shetani na watumishi wake. Wawaache huru wana wa Mungu waweze kuwa na furaha, wana wa Mungu waweze kuwa na amani, wana wa Mungu waweze kula mema ya nchi, wana wa Mungu waweze kufurahi, wana wa Mungu waishi kwa ushindi, ndoa ziwe na amani, watoto wakae kwa utulivu, kila kitu kiweze kwenda sawa. Sasa shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu, ni mvurugaji, anazuia maombi ya watakatifu. Sasa Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja anayekubali Yesu afanye kazi hii, kuvunja kazi za shetani. Sasa nami nataka sasa niachilie nguvu hii ya Mungu aliye hai. Mimi mamlaka Yesu amekwisha kunirudishia, ipo ndani yangu. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Sasa kama Yesu alileta furaha, alileta amani, Alileta ushirika kati ya mwanadamu na Mungu uliopotea. Alikuja kuvunja kazi za shetani kwenye maisha yako, magonjwa na kutesa, kila aina ya shida kufeza, huna amani, huna furaha. Shetani ameweka kambi katika nyumba yako. Sasa Yesu alidhihirishwa kuvunja kazi za shetani katika maisha yako. Sasa wewe unayesema mchungaji, wewe ni omba tu, mambo niliyo nayo ni mengi. Sasa kutanisha mkono wako na mkono wangu huu kwenye skrini yako kwa imani, au shika pale kwenye moyo wako. Una ugonjwa wowote, shika pale unapoumwa. Mimi nakwenda kuomba kwa imani. Sasa cha kwanza kabisa, kubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha, uokoke, akusamehe maovu yako, akuponya na magonjwa yako yote. Yaani injili mimi niliyopewa ni injili ya upatanisho. Kwanza kuwapatanisha watu na Mungu, hiyo ndio furaha yangu. Sasa cha kwanza kabisa, Yesu aingie ndani yako, aingize ufalme. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, ufalme wa Mungu unakuwa ndani yako. Utakuwa mtawala kwenye eneo lako, hutatawaliwa na shetani, hutakuwa mtumwa wa shetani, utakuwa huru mwana. Sasa naomba kwa ajili yako, na utatafuta kanisa sahihi kama nilivyofundisha kipindi kilichopita, mahali ambapo wapo wamwitao Bwana kwa uaminifu, hata kama wapo wachache, maadamu ni Mungu atakuongoza. Yesu yuko hapa, ataonekana. Hata kama ni chini ya mti, utakutana Yesu hapo. Atakupa mtumishi ambaye anaupendeza moyo wake, atakaye kuchunga kwa maarifa na ufahamu. Baba, katika jina la Yesu, ninaiachia nguvu yako na mamlaka yako sasa iliyo ndani yangu, kama ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani kwenye maisha ya baba huyu, mama huyu, amekamatwa, amesongwa na mengi. Yesu anakutanisha na uweza wako kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli ulidhihirishwa Yesu, ulete furaha, na awe na furaha sasa, awe na amani sasa. Dhambi iliyomkamata na ng'oa nguvu ya dhambi ndani yake, na achilia utakatifu ndani, na hofu yako Mungu iweze kumtawala kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninapiga magonjwa yote, napiga hayo mapepo, napiga hayo majini, nalipua nguvu za giza kwenye nyumba hiyo. Sasa moto natembea, hii sauti nafika kwenye nyumba, ananitazama kwenye simu, kama kuna pepo, kama kuna jini, roho za kichawi nazilipua sasa, naziteketeza sasa. Pigwa, teketea, lipuka machia huyo mama, lipuka machia huyo binti, lipuka machia kijana huyo, kwa jina la Yesu. Kila nila, kila vifungo, kila madhabahu, kila ngome, napiga na vunja kabisa. Funguka kwa jina la Yesu, uwe hai na achilia neema na uweza viwe juu yako. Tukutane kipindi kinachokuja. Kuna chombo cha sadaka hapo nakiona. Naona chombo cha sadaka hicho, hizo namba za simu nazoziona hapo, unaweza ukatoa sadaka yako na Mungu atakubariki ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwafikia wengi, na wewe uzidi kubarikiwa. Kuna mambo mazito sana na kwenda kuyafunua mbele, hujawahi kuyasikia, yatakusaidia kujua na utakuwa salama miongoni wa waendao mbinguni, na wewe utakuwa miongoni mwao. Kwa jina la Yesu uwe hai.